Wafanyabiashara wa soko la Sido wafurahia uamuzi wa mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Gabriel Makalla. Nini kimetokea? Endelea kuwa nasi kupitia Haroub TV Online.
Moja, uamuzi wa serikali niliotoa tarehe 23 ulihusu kuwarejesha wafanyabiashara kwenye eneo la kitalu 61 O. Linabaki hivyo, wafanyabiashara kitalu 61 O warudi. Unajua mambo haya mkianza kuyasema msi mahakama, kuna watu watachukulia mahakama, lakini kesi ikaenda miaka miwili mmoja, wanyonge watapata shida. Kwa sababu nilichokuwa nimeagiza, narudia na nakoti, kwamba uamuzi wa serikali ni kuhakikisha kwamba soko lile, maana kwanza kulikuwa na propaganda, mnaondoka, mnaondoka, mnaondolewa. Kwa hiyo nikasema la kwanza hamtaondoka, lakini la pili sasa, kwa sababu masoko yanaungua, hatuna miundombinu, tutapitisha wapi magari? Lazima kuwe na mchoro wakati tunajenga. La tatu, tujenge sasa, badala ambao tujenge matofali. Sasa baada ya agizo langu kukatokea sitofahamu, kuna watu sasa wakaanza kujenga. Nikasema utaratibu huu utawafanya wale wenye hela sasa hivi ya kujenga watachukua maeneo makubwa, alafu wengine watakosa. Nikasitisha, nikamwambia mkuu wa wilaya, hapana, kwa staili hii watu wameunguliwa, sio wote wana hela, lakini sasa wale ambao wana uwezo watajipimia wenyewe, watajenga. Tuchore mchoro tujue, na watu wapewe maeneo, kila mmoja ajenge kwenye eneo lake. Sasa kama jambo hili linakuja wakati uamuzi, sasa mikataba mmeingia mwaka 2005, 2010, soko linaungua, watu wako pale. Maelekezo yangu bila kuathiri uhuru wa mahakama uendelee, lakini na kuagiza mkuu wa wilaya waite hao watu watatu tarehe 2 ofisini kwangu, nitaacha shughuli zote. Naomba wawakilishi wenu tarehe 3 wao wenyewe wapige kule, ile kesi ifutwe, tumalizane.
Mhadhara wa soko la Sido. Nashukuru kwa siku ya leo, nadhani nitakuwa na furaha kuliko siku zote zilizopita. Baada ya mazingira tulikuwa nao magumu siku ngapi hizi, wenzetu wanamaliza ujenzi lakini sisi bado. Tunashukuru kwa maamuzi aliyotoa mkuu wa mkoa, tuna imani naye kwa sababu alivyosema yeye, tunaamini yeye ndio aliyetamka kwamba ni watu warudi walipokuwepo. Kwa tunaamini sasa hivi ni mafanikio, sasa hivi ni kushangilia tu. Tunashukuru sana.
Nashukuru sana mheshimiwa, tumewasilisha kilio chetu, kero yetu kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa. Tunashukuru, ilikuwa chini ya mkuu wa wilaya, alikuwa anatupigania kwa karibu. Tunashukuru leo tumeileta hapa, mheshimiwa mkuu wa mkoa ameimaliza kwa staili nzuri, amerudia kauli yake. Nilitoa maagizo ya serikali kitalu namba 61 stroke O ni kitalu tulichohangaikia kwa ajili ya wafanyabiashara. Kwa hiyo habari ya kusikia migogoro ya mkataba wala nini hii ife, wafanyabiashara waliokuwepo waendelee na eneo lao na ujenzi wao, na wale jamaa wanaodai wana mikataba ataonana nao siku ya tarehe 2, aangalie na uongozi wa SIDO na uongozi wa soko ni jinsi gani atamalizana nao.
Ninayo furaha ya pekee kwenye kikao hiki cha mkuu wa mkoa kwa matatizo ambayo tulikuwa nayo kama kipande kile cha SIDO cha wafanyabiashara. Tulikuwa na tatizo kubwa ambalo tumezungukwa baadhi ya viongozi wetu ambao wamerubuniwa kwa pesa, lakini tunashukuru kwa busara na hekima kwa kazi ambazo nzuri anazifanya kiongozi wetu Makalla. Ametujibu kwa kweli direct, moja kwa moja amejibu shida yetu.
Kwa hiyo kwa kweli tuna furaha, japo amesema tukae na wenzetu wa wafanya biashara tarehe 2. Sisi hatuna kinyongo, kiroho safi, tutaendelea kufanya kazi na kupiga kazi. Asante sana.